Habari yako mwanafamilia na mfuatiliaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Wolper ameweza pia kutia neno kuhusiana na hii video ya Baba Levo ambayo kaweza kuiposti CCTV kamera ambayo inaonyesha mfanyakazi wa Baba Levo akiwa anamtreat vibaya mtoto wa Baba Levo Platinum, mtoto wa mwisho wa Baba Levo Platinum. Sasa tumetoka kuona kitu ambacho Juma Jux ameweza kukizungumza kuhusu hii video, ambapo Juma Jux kwa upande wake anadai kasikitika sana baada ya kuona hiyo video ambayo Baba Levo kaweza kuiposti, na watu wengi wakaanza kumshauri Juma Jux kwamba naye ajipange kuwa makini na wadada wa kazi kwa sababu tayari na yeye yuko na mtoto Rakim. Unaona bwana. Sasa Wolper pia ameweza kutia neno baada ya kuwa Baba Levo akaposti hiyo video, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee. Hebu nadhani kabla hatujaona kitu gani ambacho Wolper kaweza kukiandika, hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo Baba Levo kaweza kuiposti.
Kweli unamfunga mtoto hivyo eh? Tena unakaza kwa nguvu kabisa. Hebu angalia wewe, una akili wewe eh?
Lakini sikuzamia, yani sikufanya eti kwa roho mbaya,
Ona unavyomfunga mtoto hivyo, ona. Ukufanya kwa roho mbaya mtoto unamfunga hivyo.
sikufanya kwa roho mbaya.
Ulifanya kwa roho gani?
Yani nilikuwa yani kama nataka tu nimtulize kidogo basi.
Umtulize kwa kumfunga na hivyo mtoto. Ona unavyomtupa. Ona. Eh?
Shida pia najirusha.
Anajirusha nini? Ona mtoto jinsi anavyoona. Eh? Jamani. Mtoto amekuwa kama nyoka sasa.
Hapana,
Ona amevanguka. Unamwangalia. Hivyo una akili wewe?
hapana,
Hebu ona mtoto ameanguka chini kule, unamwangalia, unachukua simu, unachezea, umemfunga kamba mtoto. Eh? Unachezea simu. Wewe kumbe una roho mbaya sana wewe.
hapana, mimi sina roho mbaya.
Eh? Niko na kuongezea hela kwa sababu kae na watoto, mimi niko nahangaika. Watoto ndio wanamfanya hivi mtoto. Maskini mtoto wangu. Hebu ona.
Hapana, lakini sikufanya kwa.
Umefanya kwa nini? Si unachezea simu hapa. Umefanya kwa nini? Ndio nakuta mtoto analia. Nashangaa. Unachezea simu. Maskini. Ona unavyomtupa. Na maana mtoto analia na kuuliza mtoto analia nini? Unasema haujui. Ona.
Kama ambavyo tunatoka kuangalia, Wolper kaja akasema, Yesu wangu, anasema pole sana natetemeka jamani. Yesu wangu, pole sana natetemeka jamani. Huyu akaja akasema, Wolper hapo hajatekwa unalia. Huyu akaja akasema, dada yangu kuwa mkweli, huyo mtoto ukimwangalia ni mtundu sana, Na dada wa kazi hajafanya la ajabu hapo, pamoja na utundu wote hajampiga hata kofi. Na pengine mtoto ndo kamzoea dada wa kazi, kachoka. Anasema itazame tena hiyo video. Anasema na mtoto mwenyewe adabu kwamba na mtoto mwenyewe kwamba na mtoto mwenye adabu hawezi kuwa hivi. Anasema ni mtoto mwenye madeko sana huyo na kiburi ndo maana anakuwa hivi. Anasema na hiyo inatokana na malezi mabaya ya wazazi, wakidhani kuwa ni upendo kwa watoto. Huyu akaja akasema kwamba Wolper, we naye unatetemeka nini sasa? Pazeni sauti zenu kuhusu Polepole, acheni ubinafsi. Huyu akaja akasema hakuna cha kutetemeka hapo, huyo mtoto inatakiwa afanyiwe hivyo ili awe mkakamavu, msipende kulaumu hata vitu vya kawaida. Anasema ingelikuwa baada ya kufungwa analia tungesema kanyanyaswa, ila ndio kwanza michezo inaendelea. Anasema tusilee watoto kama kuku wa kisasa. Huyu akaja akasema kwamba fact kabisa, wanatuletea taharuki tu mambo zao wakati wa kujenga taifa. Huyu akaja akasema kwamba Wolper, kwa lipi sasa dada mpaka unatetemeka? Anasema mbona hilo ni kosa dogo sana, kwani wewe hauna watoto? Huyu akaja akasema kwamba shenzi kabisa hii, amesha kwamba shenzi kabisa. Anasema hii inaonekana huyo mtoto kashamchosha mfanyakazi ndio maana akamfunga. Huyu akaja akasema kwamba dada hana shida kabisa, na hapo alifanya tu kumtuliza mtoto ili apumzike, mtoto mwenyewe ndo kipengele. Huyu akaja akasema Wolper, unamuonea huruma ya nini wakati yeye kafurahia kutekwa kwa Polepole? Huyu akaja akasema yani umeongea ukweli kabisa, huyo dada wa kazi hajampiga wala nini, na alichomfungia ni shuka. Sasa ingelikuwa kamba au kamkuta kwenye friji ingekuwaje? Wewe mtu kila siku anashinda kuzurura mara Dubai mara wapi, hujui tabia za mwanao, unakuja kuanza kulaumu. Anasema ndo hawa watoto wakikua wanaanza kuwatukana dada wa kazi. Anasema nyie kumlea mtoto wa mtu inahitaji moyo sana, tena kama huyo kivuruge. Anasema hapo ukute dada wa watu toka asubuhi yuko na mikazi, alafu bado mtoto wa bosi anasumbua. Ndio maana kaona the best choice ni kumfunga kamba. Wazazi wakae chini wajue tabia za watoto wao. Siku zote hela haijawahi kulea watoto. Sasa mtu aendelee kusaka hela bila kutoa wiki kukaa na familia yake, atakuja kujuta siku moja. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema mambo makubwa yanatokea katika taifa hamtetemeki, lakini yanatokea kipumbavu mnatetemeka. Huyu akaja akasema kwamba Wolper kama mtetemekaji kweli, mtetemekee polepole. Anasema mtoto kafungwa tu na nguo, mineno inawatoka. Vaa viatu vya mama yake polepole. Umemlea pii miaka yote na kumsomesha kwa tabu ukiwa kama mama mjane ambaye umelea watoto wako kwa shida. Anasema afu mwanao pii anakuja kutekwa na kuuliwa kama mnyama. Nyie wasanii nyie hamjui tu maumivu mnayotupa, mpo na sisi kwenye raha tu. Anasema sawa, nendeni mkatike hiyo Oktoba, si ndio mmeamua kuwa upande wa wao. Yakaja akasema kwamba hili tukio la kawaida kwa jinsi nilivyoona huyo mtoto, sema kwa kuwa hii video haina sauti ina kwamba ila kwa sisi wazazi tunajua na tunaona hili tukio sio la unyanyasaji kama inavyochukuliwa. Huyo binti angelikuwa na roho mbaya kama tunavyodhani, kwamba kama tunavyodhani, ona hapo alivyomfunga kamba, bado dogo alikuwa anamrushia miguu dada yake, lakini dada wala hakumpiga wala kumfinya huyo mtoto. Ni mtu sana kama mwanangu pia. Mimi nadhani kwamba ni mtu sana kama mwanangu pia. Mimi nadhani hiyo ndiyo michezo yao. Okay, inafaa huyo binti amkanye. Sio vizuri kumfunga na mtandio. Awe anamuonya vizuri, ila sioni kama binti alikuwa ni mbaya zaidi ya kumuonya tu. Naye Baba Levo atumie utu. Hii sio busara kufunga kamera kwenye chumba anacholala binti wa kazi. Faraga zake je, ngapi ameona? Hii pia haipendezi, sio vizuri kabisa. Yeye anapaswa Na yeye pia anapaswa kukemewa. Huyu hapa kaja akasema, anasema Wolper seriously kabisa, na wakati wa mshahara wanataka hela, mimi naogopa ma housekeeper. Mfanyakazi wangu wa kwanza alitesa vijana wangu hadi mtoto akakonda. Wafanyakazi naogopa sana. Huyu akaja akasema safi sana, na mimi naunga mkono brother. Hili tukio wasichukulie la kikatili, ni tukio la kawaida kwa malezi ya watoto watundu kama hao. Huenda kwa kuwa kafanya binti wa kazi, lakini na imani kwa utundu wa mtoto huyo hata mama yake anamnyoshaga zaidi ya hivyo. So pointi kubwa ya watu ni mtoto mtundu. Unaona bwana.